Mchezaji wa Young Africans maarufu sana kwa sasa anajulikana kama Pacome Zouzoua, raia kutoka kule nchini Ivory Coast. Wenyewe Young Africans wanamuita Profesa Pacome. Sasa taarifa tu ikufikia kwamba mchezaji huyo mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu hapa 2024 2025. So baada ya hapo atakuwa mchezaji huru ambaye ataamua sasa mwenyewe aongeze mkataba kusalia katika klabu ya Young Africans au atimke aende akatafute tena malisho sehemu nyingine. Maneno mengi yanasema kwamba mchezaji huyo huenda akatimkia kunako klabu ya Simba Sports Club, kwani inawezekana wataonesha nia ya kumsajili kama yeye mwenyewe pia akiwa tayari kuondoka katika klabu ya Young Africans. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi kwamba mchezaji huyo anasikilizia ofa nyingine kubwa zaidi kutoka nje ya nchi hapa, yani nazungumzia nje ya Tanzania. Kama kuna ofa kubwa itakuja, basi mchezaji huyo ataondoka katika klabu ya Young Africans na kutimkia katika klabu nyingine. Lakini pia bado taarifa za chini chini zinasema kwamba inawezekana mchezaji huyo tayari ameshaongeza mkataba, lakini wenyewe ambao Young Africans hawasemi tu kweli kwamba tayari washamalizana na Pacome Zouzoua. Sasa Simba wanatajwa sana kutaka kuisaini, kuipata saini ya mchezaji huyu Pacome Zouzoua. So shabiki wa Simba vipi? Unaamini mchezaji huyu akitua kunako viunga vya Bunju ataisaidia klabu ya Simba kufikia yale malengo ambayo wako nayo? Na vipi Mo Dewji avunje benki na kumshusha Pacome Zouzoua katika klabu ya Simba Sports Club, kwani kwa sasa amekuwa hapati namba sana ukilinganisha na msimu uliopita, kwani kwa sasa hivi ameongezeka Clatous Chota Chama ambaye mara nyingi wamekuwa wakigombania namba pamoja katika klabu ya Young Africans. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo ina trend kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya Pacome Zouzoua kutua Msimbazi.